Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunichagua kuwa kwenye taifa hili pendwa sana hapa duniani. Ninakushukuru Mungu kwa kuhakikisha mimi nipo kwenye taifa la Tanzania. Ninakushukuru kwa kunipa afya njema na kuhakikisha natimiza wajibu. Ahadi yangu ninayoweza kuahidi leo ni kwamba nitalitumikia hili taifa na kufanya kila ambacho umenituma kukifanya hapa Tanzania. Sitaacha deni mpaka mwisho wa maisha yangu hapa Tanzania. Leo ni Ijumaa na hii ni The Brain Dose. Mimi naitwa Given Psychological Motivator, Instagram natumia GPM_TZ. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo leo tutajifunza, lakini cha muhimu zaidi ninachotaka kukisema sasa hivi ni kukupongeza wewe Mtanzania ambaye umeifikia 2022 sasa hivi. Cha kukushauri zaidi ni kwamba hakikisha kila siku kwako iwe ni mpya. Ukisubiri mwaka utachelewa na utaishia kusikilizia kwenye The Brain Dose kama hii leo. Lakini hii ni dozi ya taifa, lazima tupate dozi. Kwenye dozi ya taifa, bwana, nilijaribu sana kutafuta sehemu mbalimbali, hasa kwenye vitabu vitakatifu wa Kristo kwa maana ya Biblia, Waislamu kwa maana ya Korani, vinasisitiza tuishike sana elimu, kwa maana huyo ndio mkombozi wa maisha yetu. Sikuona sehemu ambayo inasema tupate GPA kubwa ndio tuonekane tuna elimu. Sikuona sehemu ambayo inasema tupate A ndio tuonekane tuna elimu. Lakini pia nilijaribu kuhusianisha uhusiano uliopo kati ya watu ambao wamefanikiwa pamoja na kiwango chao cha academic performance darasani. Nilichokiona ni kwamba maisha ni maisha, elimu ni elimu. Lakini elimu ni GPA, elimu ni uprofesa, elimu ni degree. Nini maana ya elimu? Nilimpata mwanafunzi ambaye amemaliza chuo kikuu UDSM, GPA yake ni 4.2. Cha kushangaza zaidi ni kwamba vyeti vyake viko ndani sasa hivi. Niulize anafanya nini? E bwana, huyu jamaa ni bodaboda. Leo tutakuwa na exclusive ya dakika moja, lakini haya ni mazungumzo ambayo niliyafanya na huyu jamaa kwa sekunde kadhaa, yasikilizia, alafu nitarudi kwenye exclusive tafadhali.
Hebu niambie sasa.
Shwari.
Yesu umepotea kidogo bana.
Ah, wewe ndio umepotea bana.
Na kuona kwa ITV.
Ah. Bana, mbona namba yako mimi sina, unanionaje bana?
Hamna bwana, mimi tunaangalia TV kila siku bwana.
Acha bana.
Eh bwana, safi sana.
Shwari?
Maisha vile yani kweli kuna maisha nje ya shule.
Ndio.
Napiga kazi ya bodaboda.
Noma. Tafuta hela, si unajua?
Na GPA yangu ya 4.2.
Sawa, asante. Naona unapiga sasa hivi ni bodaboda na ana GPA ya 4.2. Cha kujifunza zaidi hapa ni kwamba elimu tunayo, lakini elimu halisi ambayo tunayo sasa hivi ni nini ambayo tunatakiwa kuizingatia? Nilikwambia tutakuwa na exclusive interview. Actually ilibidi tuwe na exclusive interview na huyu jamaa, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba alichelewa kukata tiketi pale Precision Air. Yuko A Town huyu. Nilimwambia kwamba why kukata tiketi Precision Air, kwa sababu ukichelewa wateja ni wengi sana Precision Air. Akachelewa, ikabidi tufanye exclusive interview na moja kati ya wazungumzaji wakubwa sana Tanzania, atuambie wanafunzi wanakosea wapi. Lakini kabla ya kwenda kwenye exclusive ya dakika moja na huyo mtu, nataka nikwambie wewe mwanafunzi ambaye uko chuo sasa hivi, nataka nikuonyeshe mchongo nambari moja sasa hivi. Kama hauna scholar account kutokea CRDB, imekula kwako. Make sure unakuwa na scholar account ili ikusaidie. Vigezo vyake, hakikisha una kitambulisho chako cha chuo na utapata mchongo haraka. Kizuri zaidi ni kwamba hakuna makato mwisho wa mwezi. Kizuri kinachopendeza zaidi ni kwamba ukisaini mara moja, boom, unapata muda huo huo. E bwana, Victor Mwambene anatuambia wanafunzi huwa wanafanya makosa gani kabla ya kujiunga chuo, wakiwa chuoni na baada ya chuo. Dakika moja tafadhali. Victor Mwambene, welcome to the show.
Hello, mambo vipi bwana? Mimi ninaitwa Victor Mwambene na hii ni Brain Dose. Katika siku ya leo nataka tuzungumzie makosa makubwa matatu ambao wanavyuo wengi wanayafanya kabla ya kuingia chuo, wakati wakiwa chuo au baada ya kumaliza chuo. Kosa la kwanza ni kushindwa kuchagua kozi sahihi. Wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wanasomea kitu wanachokisomea kwa sababu ya msukumo wa wazazi, kwa sababu ya msukumo wa bodi ya mikopo kwamba ni kitu ambacho kina mikopo, lakini pia wanasomea wanachosomea kwa sababu ya msukumo wa ajira kwamba hichi ndio kitu ambacho kina ajira sana. Wengine wanasomea wanachosomea kwa sababu ya msukumo wa marafiki.
Kitu ambacho sio sahihi. Kama mwanachuo lazima uchague kitu ambacho unakipenda na unakiweza kweli kweli, ili kusudi mwisho wa siku ufurahie kile unachokifanya. Lakini kosa la pili ambao wanavyuo wengi wanalifanya ni kupuuza talent walizonazo. Unakuta mtu ana kipaji cha mziki, lakini mwisho wa siku akimwambia mzazi nataka nikasomee mziki, mzazi hampi support. Lakini pia hata jamii haitoi support. Umeona? Kwa hiyo ni lazima wanachuo mjitahidi kuzingatia vipaji vyenu katika vile mnavyovisomea mkiwa chuo. Umeona? Lakini kosa la tatu, wanafunzi wengi wa vyuo wanafanya kosa la kujifanya wajuaji. Unakuta mtu baada ya kumaliza chuo basi na yeye ameacha kusoma, ameacha kujifunza, hapendi. Wanavyuo wengi hawapendi kuhudhuria semina. Wanavyuo wengi wanafikiri wanajua mambo mengi na ya msingi, kumbe hawajui lolote. Ukweli ni kwamba mtu ambaye anadhani anajua mambo mengi ndo ana mengi ya kujifunza kuliko yule mtu ambaye anajua hajui. Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo sometimes wanakosa ajira kwa sababu ya kujifanya wajuaji. Mtu unakuta anaenda kwenye interview hajui hata namna ya kujibu maswali ya interview. Huyu mtu kama huyu maana yake anaamini anajua vitu vingi, na mwisho wa siku atakosa kazi na mwisho wa siku atashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo haya ni makosa makubwa matatu ambayo nitaka nishare na wewe katika Brain Dose siku ya leo. Asante sana, tukutane siku nyingine.
Thank you Bwana Victor Mwambene, lakini namaliza kabisa sasa hivi. Dozi imeisha, leo ni Ijumaa, sihitaji nikuchoshe hata kidogo. Nitakupa taarifa moja ya mwisho. Kesho ni tarehe 8, naomba tukutane pale St Lawrence DB Center pale Kawe. E bwana vibe zote zitakuwa juu pale. Tutaenjoy vizuri sana. Isikilize hii halafu utaenjoy. You wanna chill with the big boys? E bwana hem watu wa enjoy kidogo.
Ha, you want to bamba? You wanna chill with the big boys? Now you the wrong kitty kitty, you the wrong kata kata, don't drink what a drop cup. Ha, hey, so you see how the thing goes? How the thing goes?
Thank you for your time. Tukutane Jumatatu kwenye The Brain Dose, lakini Instagram natumia GPM_TZ, YouTube natumia GPM. Kama ulikosa hii dozi ya taifa utaipata pale Maroon TV pale YouTube. Thank you for your time. See you Jumatatu. Love you.
Amenipa, amenipa.
Naam.
Hi. Hajanipa chochote.
Amekupa nini?
Ndio yeye amesema amenipa. Sio jina lako?
Amesema
Yes, ndo jina langu madam.
No, but seriously, you have amazing presenting techniques. Like seriously. You are so talented in that area.
Asante.
I love how you just come up with different ideas all the time. And then you never falter, you never shake. You're just doing you while you're up there. And it's so, so cute. Like really nice.
Asante.
You do not agree that he has amazing presenting techniques, you guys? Mami, kweli?
Kiukweli Madam Lewa umeongea point.
Yes.
Yeah, uko right, uko right kabisa.
He is very good.
Yaani umetisha, una kipaji, una kama Madam Lea amesema hiyo presenter technique, yani kiukweli kabisa nimependa vile ambavyo umechomeka sponsor hapo, umezungumzia Precision Air kwamba mgeni amechelewa, lakini ukatwist kwamba ni ndege imemchelewesha, na kwa sababu ndege ina wateja wengi, so bonge moja la shavu kwa Precision Air.
Yes.
Lakini pia umechanganya hapo CRDB, na kwa sababu Brain Dose ilikuwa inahusiana na hiyo kuwajaza material madini wanavyuo, kwa hiyo pia umepita vizuri sana umo hiyo connection ya kutoka kwenye content mpaka kuja kwenye sponsors, tumerudi kwenye burudani, lakini kuinteract na wasikilizaji, yani au umeonana na bodaboda, kuongea na bodaboda sijui, yani bonge moja ya show kiukweli, show fulani hivi
Yes.
Kwa kifupi presentation yake ilishibisha.
fupi nzuri kiukweli, ametisha sana.
Ilishibisha. No, he's very good.
Ungependa kufanya kazi Clouds pale kipindi gani pale?
Kiukweli wanatamani nifanye amplifier.
Millard. We unamtafuta Millard eh? Yes, na of course na kuona pia hata midondoko yako iko huko.
Hapana.
Yes, hata una midondoko hiyo. Mi naomba nikutakie kila la heri after Uni Talent, maybe tutakuona huko.
All right.
All the best.
Asante. Thank you a lot, mami.
mimi nitachoweza kukwambia, unasomea nini sasa hivi university?
Naam.
Unasomea nini sasa hivi?
Kwa sasa hivi nasomea psychology.
God bless man. Iko ni kitu kizuri, mimi nakuombea kwa Mungu, maliza shule, endelea na hiki to be humble, na nakuombea uweze siku ifike uweze kuwepo kwenye redio kubwa hapa Tanzania, East Africa, Africa au duniani huko. Mimi nakuombea tu kwa Mungu, God bless you. Finish your school. Hii kazi ni yako. You'll do this.
Asante sana. Thank you a lot, bro.
Bless man.
Asante sana.
Ah, wamkufagilia mno, ni kubonde tu na mimi sasa.
Nimbamize eti. Auoni pa kumbamiza?
Hakuna kwa kubamiza.
Haya.
Unaanzia wapi?
Ngoja nikubamize. Sasa mimi bwana umefanya vizuri sana mzee baba bwana. Asante sana bana, asante, umefanya kazi nzuri. Au vipi eh?
Asante sana bro. Okay, thank you a lot.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana bro.
I hope next time tutakuona unakuja na kitu cha tofauti tena. Na kwa sababu ni kitu cha tofauti, una asilimia nzuri sana za kufika mbali.
Asante a lot. Asante sana brother.
So keep doing what you're doing.
Thank you a lot.